Kati ya Mama Dangote pamoja na Zari limeanza upya kabisa, yani imeanza mwanzo kabisa, na hii imetokea baada ya Mama Dangote kuposti picha ambayo aliipelekea na bonge moja la caption, ambapo unajua kabisa katika siku hizi kuna msimu wa mwanamke wa nguvu, ama msimu wa mwanamke wa shoka, ama msimu wa mwanamke kinara. Sasa pale ambapo Mama Dangote alijinadi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, basi mwisho wa siku tukamwona kabisa Zari akaamua kumdondoshea bonge moja la caption kupitia Insta story yake, ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inamlenga kabisa Mama Dangote, yani kama kuonyesha kwamba anamdharau Mama Dangote kwa kile ambacho anakifanya. Na mwisho wa siku wakurungu wakasema kwamba hii bifu bana imeanza upya kabisa, na sababu ya msingi kabisa ya bifu hii kuendelea pale ambapo anaonekana kabisa Zari yuko na msimamo wake kabisa wa kuendelea kutoka kimapenzi na Ducky Stallion, alafu kitu hicho kama kinakuwa kinamboa sana Mama Dangote. Sasa kupitia Instagram page ya Mama Dangote aliandika kama hivi. Kupitia Instagram page ya Mama Dangote aliandika ujumbe mrefu kidogo, lakini hii yote kwa ajili ya kujinadi tu kuwa yeye ni mwanamke wa shoka, mwanamke kinara kwa kile ambacho kinaendelea. Aliandika kama hivi, aliandika kuna kitu kizuri kama kujiamini. Mimi ni shabiki wa kile ninachokifanya maishani mwangu. Najikubali kinoma noma. Mimi ni zaidi ya hata superwoman, ni zaidi ya hata ya mwanamke wa shoka, nina umalikia wa nguvu ndani yangu. Siwezi jifananisha na kitu yani. So proud of me. Sijawahi kuangusha wanaoniamini. Nawashukuru sana kwa wanaonielewa. Sasa hiki ambacho alikiandika, aliandika ujumbe mrefu kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa kama anajinadi ama anaonesha kwamba yeye ni mwanamke wa nguvu kwa kile ambacho anakifanya. Of course anaona kama yeye ni mwanamke bora kabisa, ni mama bora kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni mama bora ama ni mke bora kwa Uncle Shamte. Sasa baada ya kuandika hivyo, Zari akaona isiwe kesi, mbona kama umejinadi sana alafu mimi naona kama mnyausho hivi. Kupitia Insta story ya Zari akaandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa unamlenga sana Mama Dangote, lakini ulikuwa kama unamdharaurisha Mama Dangote kwa kile ambacho kinaendelea. Aliandika kama hivi, this is the only way to stop the damage. Sasa chini akaandika she need to be brought here, ready table talk. Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea, yani kabisa akaonyesha kwamba Mama Dangote kwa njia nzuri kabisa kuhakikisha kwamba Mama Dangote hafanyi uharibifu wowote katika kile ambacho kinaendelea, basi njia nzuri kabisa kumpeleka katika meza jekundu ambayo unakuwa kuna wabibi ama wazee fulani hivi ambao wanakuwa wanakuelimisha pale kwa ajili ya kukuelimisha kile ambacho labda ukifanya ukikosea na nini na nini. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya Mama Dangote kwa kile ambacho kinaendelea, labda Mama Dangote kumuona kama Zari ni miagusho fulani hivi kwa kile ambacho kinaendelea, hususan kwa uhusiano wake kati yake pamoja na Ducky Stallion ambaye ni mpenzi wake mpya. Na mambo yamekuwa ni mengi kina mwanaume, na Zari bado anaonyesha kabisa yuko na mapenzi ya dhati kabisa na Ducky Stallion pale ambapo aliandika ujumbe wake mfupi kupitia Insta story yake kusema kwamba it hurt when you are not around Stallion. Hasa baada ya kuandika kile ambacho alikiandika kusema kwamba inauma pale ambapo Ducky Stallion hauko karibu na mimi. Sasa akaposti picha ya Ducky Stallion kupitia IG yake, na hii ikaonyesha kabisa bado anaendelea kumkumbuka ama anaendelea kumpenda sana Ducky Stallion. Sasa kitendo hiki kinamkera sana Mama Dangote kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Mama Dangote anaamini kabisa Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye mwenye uwezo, na kama unavyojua maisha ya kibongobongo siku zote mama mkwe huwaga anahitaji mkwe ambaye anakuwa anajiweza kila mwanaume kuhakikisha kwamba basi zile mali za mwanae haziendi wala hazipotei. Lakini mwisho wa siku Mama Dangote anaona kabisa wakwe zake wengine kabisa ambao wako na Diamond, anaona kama wanaweza wakafilisi zile mali. Na nikukwambia kwamba Mama Dangote miongoni mwa watu ambao wanaonekana kabisa anazipenda sana, anapenda sana masuala ya mali, lakini pia anahangaikia sana hizi issue za mali kwa kile ambacho kinaendelea. Ndio maana huwaga hahitaji sana ni mwanamke wa Diamond akae naye sana. Na mara nyingi sana watu wanasema kwamba muda mwingine huwaga anashabikia sana pale ambapo Diamond amemwacha mwanamke, na wala haonagi kwamba ni kitendo ambacho kibaya ambacho anafanya mwanae, kwa sababu kuna kurungu alikuwa anasemaga kwamba mbona kama Diamond issue ya kuacha sana wanawake, kwani mamake hawezi akamshauri chochote kitu hivi? Na Mama Dangote anakuambia kwamba hawezi akamshauri mwanae. Sasa ushauri wewe kuona wapi? Yani mzazi anashindwa kumshauri mtoto wake. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea inaonekana kabisa Mama Dangote huwaga anakifurahia, labda Diamond aendelee kuacha wanawake, na mwisho wa siku pia pale ambapo Mama Dangote anaona kabisa watoto wa kiume wanazidi katika familia kwake Diamond, anaona kabisa nafasi yake ya yeye kurithi mali za mwanae zinakuwa zinapunguka, hasa pale ambapo alimuona mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan pale yuko na nini na nini, akaona kabisa huyu mtoto bana, mbona kama anataka kuja kuharibu mipango yangu. Kutokana na nikumbushe kitu kimoja kwamba Tanasha Donna ni miongoni mwa wasichana ambao wenye pesa nyingi sana, miongoni mwa wasichana ambao wanafanya vizuri kule Kenya 254, miongoni mwa wasichana pia ambao wanajiweza, ametoka katika familia ambayo inajiweza. Kwa hiyo Mama Dangote hakuona shida wala hakuona shaka uwepo wa Nasib Junior, namzungumzia NJ. Lakini pia Mama Dangote hakuona shaka kuwa na uwepo wa Tiffah Dangote pamoja na Dylan, lakini anatilia shaka sana uwepo wa Dylan kutokana na Dylan bwana ni mtoto fulani hivi ambaye ametoka kwenye familia ya kina Hamisa Mobetto na sio familia kubwa ama sio familia ya kitajiri. Kwa hiyo inawezekana kabisa yule Dylan anaona kabisa huyu bwana mtoto huyu anaweza akaja kudai mali za baba yake. Kwa hiyo hili ndicho ambacho kinamfanya labda Mama Dangote kumchukia sana Dylan kwake Hamisa Mobetto. Bana, stories zimekuwa ni nyingi sana hususan kwenye hili bifu ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Mama Dangote. Limefikia hatua ya kuwa hata kusemezana kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo kila mtu anaanza kuposti kitu ambacho kinamlenga mwenzake kupitia IG yake. Na hii wakurungu wanasema kwamba inaweza ikafika time kabisa mpaka kwenye issue hizi za kupostiana, yani mtu anaweza akaposti picha alafu akaandika caption kule chini ya kumsema mwenzake kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu mambo yamezidi kuwa mazito pale inapoonekana kabisa Zari hayuko katika mstari ambao anauhitaji Mama Dangote. Kwa hiyo issue imekuwa ni nzito kidogo noma. So sasa hivi niambie mtazamo wako kwa kile ambacho nakitazama kupitia KIM Media. Unaona kabisa je, Mama Dangote yuko sahihi kwa kile ambacho kinaendelea? Lakini pia unaona kabisa je, Zari yuko sahihi kwa kumjibu mama mkwe wake ama kumwongelea vibaya mama mkwe wake? Yes, mchongo ni easy kabisa, andika comment yako alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia nikwambie kama unaitazama mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni ya kwako kabisa, tumekumilikisha kuwa ya kwako, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa point ya msingi kabisa ili kupata matukio yote makali ya kiburudani na wewe uwe wa kwanza kabisa ni kugusa alama ya kengele hapo chini, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Unakuwa ni wa kwanza kabisa kusogezea matukio yote makali ya kiburudani, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa, rafiki, alafu mchongo unakuwa ni nzuri tamu safi OG. Always jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba unaingia kitaani chochoro zote za nchi ya Tanzania kusogezea kile ambacho unakuwa unakihitaji, lakini pia kwa muda sahihi pia na kwa wakati sahihi, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa unaonaje kama pale ambapo mshikaji wako wa dhati kabisa akakufikiria kukupa kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kabisa katika maisha yako? Anaweza kuzungumzia kwamba zile stories zote kali ambazo unakuwa unazihitaji kwa muda sahihi na wakati sahihi, KIM Media imeamua kukumilikisha wewe, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe, lakini pia kama utahitaji ku like na ku comment, ruksa kabisa, kiroho safi mwanangu, alafu inakuwa ni tamu.